Gilly Bonny Online TV.
Robo fainali club bingwa, tukafie huko. Tuachane na hawa wanaocheza mashindano madogo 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 kabisa, alafu wanajigamba wao kuqualify, sijui hawana hesabu, onyesha vidogo. Mashindano gani? Si haya madogo.
Lakini ya shirikisho.
Ndio madogo, si walisema wao wenyewe madogo. Si waliyakwaza madogo, sijui nini nini nini. Sisi wakati tunacheza hata hiyo club bingwa tunakwenda wanatuambia hawa watu hawa hii kwa ajili ya timu zingine zina corona. Lakini Al Ahly akimfunga Simba 5 kwake kule, hapa akachezea moja, hiyo corona haipo. Corona iko Tanzania tu. AC Vita kashinda 5 hapa Tanzania, hapa Tanzania hamna corona. Sisi tumempiga 2. Kwa hiyo ina maana ukiwafuatisha wale, ndio mimi ninasemaga ile kobwi na umoto midevu hiyo kwaka. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Lazima wawe na husda. Wache sie twende. Hii ya leo si unaona wanavyoishambulia hiyo shirikisho kana kwamba wanacheza club bingwa. Siku zote mimi labda nikwambie, mgumba akipata mimba mate tutakanyaga uwanjani kote, kila unapopita mimate, kwa sababu mgumba kapata mimba, kwa sababu alikuwa hapati. Kwa hiyo tuwaache tu, wagumba wamepata mimba,
Labda MZARAMO wanashukuru kwa sababu kama ungekuwepo kwenye klabu bingwa kundi lake unafikiri ungeliona. Angekuwepo yuko yeye, yuko Al Ahly, yuko Mamelodi na yuko na ule Kotoa. Sisi bora huko ambapo yuko na Monastir ya Bamako na TP Mazembe. Kule silikuwa balaa, ndio maana wanashangilia kuwepo huku.
ndio kwenye saizi yake. Ndio maana si leo hii tunacheza na mabingwa wao walowapiga, wamewaondoa kwenye mashindano ya kimataifa, lakini waliwapiga siku ya mwananchi. Lakini hao hao ndo walomtoa huyo TP Mazembe, wamepata pointi 3 zile za TP Mazembe na magoli 3, ndo wale sasa walomtoa. Sisi tumeenda kumpiga nyumbani kwake, tunamsubiria tumpige hapa. Kwa hiyo ukijinasibu mtu aliyokuwa na upeo anayofikiria, anakwambia kwamba we unapotea huko. Yaani haiwezekani, yani yule mtu kibonde wa watu fulani ndo akawe. Umeona? Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi, si waache washurahie. Hayo ni mambo ya timu ndogo ndogo. Na kama kila siku nakwambieni, usungu msongele mdodo, mkulu miago usunguliliana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako itakuwa mwiko kumchungulia, mtagombana. Ndio maana sie tuko kwenye mashindano ya makubwa au wako kwenye wadodo wenzao huku madogo ambayo ya shirikisho. Sie ya shirikisho hayo ya kazi gani? Sie walishatubeza kule, tunacheza huku club bingwa, ndio tunapopahitaji.
Sasa MZARAMO, tuweke sawa. Tumeona kwenye issue ya kimikataba Simba ni muda mrefu hatusikii kelele za kimikataba. Lakini wa majirani wanakuwa na kelele za kimikataba. Tumeona kwa Bernard Morrison, sasa hivi kwa Faisal, jana ilikuwa ni kesi ya Faisal, hukumu imetoka, lakini Faisal amekataa kurejea Yanga, ameendelea kusimamia msimamo wake. Binafsi unamshauri nini Faisal, lakini pia una nini la kuambia wana Yanga ambao bado wanang'ang'ania na kuamini Faisal ni mchezaji wao?
Labda tuambie tu, siku zote Simba, uongozi wa Simba unavyouona unafanya mambo mazuri kupitia Salimu Try Again, Master Plan, pasi milioni anamuita Master Plan. Yaani unaona vitu vizuri. Unajua Simba tumeacha baadhi ya wachezaji, lakini ukusikia hata mmoja ananungunika. Umeona? Lakini hao wenzetu si umeona hiyo Bigirimana nasikia kaondoka na nani una foko hapa. Na winji kumbeba kumtoa anaondoka. Ilikuwa balaa. Lakini unaona kwenye hiyo Simba hayo mambo hamna. Simba jambo hili unakaa, tumemuondoa Chris Mugali. Alikuwa mkataba wake bado. Tumekaa mezani, viongozi wamekaa naye, wameelewana kiungwana, kwa sababu ipo siku nyingine utahitaji huduma yake. Wamekaa na Meddie Kagere, kaondoka kistaarabu kabisa, lakini Pascal Wawa kaondoka kistaarabu. Sasa pale unatakiwa Tadeo Lwanga, unatakiwa kuheshimu uongozi wetu wa Simba kwa sababu unafanya mambo kwa akili. Sio kama wale kule, wale ukiona vile basi wanang'oa na meno. Ndio maana kwa hiyo sisi hatuwezi nani, wale wajifunze kwetu. Ina maana wakijifunza kwetu hata kimataifa Simba itafanya na wao watafanya vizuri. Wajifunze huku kwenye kila kitu. Wakijifunza, najua wameshaanza sasa hivi, kama ile Simba Day umeona wameanza, wamejifunza funza na wao Yanga wananchi wanaingia vile vitu tunavyovifanya ndio vile vile vya kutambulisha watu, lakini ukija kwenye kispika kile wamekibeza sana. Kwa sasa hivi ndo na wao unaona mara wako Buguruni sijui wapi kwa Mfugambwa, mara sijui wameingia Mbagala huko wapi Kilungule sijui wapi, wanapita pita mitaani, mara wanaangalia wanaingiza kule wanaharibu, mara jogingi sijui nini, watu wakauane na pumu. Ndio hivyo, ila hali tu waonekane wanabadilisha kidogo, waonekana waigi, lakini nashukuru wameanza kuiga. Na sisi tulitaka hivyo hivyo, hii wenzetu hawa Ngogwe waige kwetu ili mradi wapate mafanikio na wao. Ndio maana leo Simba unaiona inakwenda mbele. Kwa hiyo tunashukuru, sisi tunataraji sio kila siku Simba tu ndo anaingiza timu nne bwana, haitakiwi.
Inatakiwa na wao tushiriki, tunaenda kucheza robo kwenye hatua ya makundi, tunatoka tunaenda robo finali pamoja kule. Tukianguka tunajua kwamba tunapeleka timu nne. Tunakaa tunaziangalia timu nani. Azam sasa hivi anakuja mbio na yeye. Sasa Azam tukose na yeye acheze shirikisho na yeye akafikia robo finali. Lakini unakaa unamuona Geita, Kagera, umeona eh? Lakini unakuja na Mungo nao anakuja, ina maana wakiwa na wao wanaingia kwenye kimataifa, mwisho wa siku inakuwa Tanzania tunaingiza timu nne. Mpira wa Tanzania sasa hivi umekuwa unapendwa kuliko wa nchi zozote ninazozijua, labda Arabuni ndo labda nadhani wataweza kuwa wametuzidi, sijui sana, lakini Watanzania maisha, kuna wengine maisha duni, lakini lazima uwanjani aende. Ili uende uwanjani lazima upoteze 20,000 au 18. Mtu maisha yake duni, lakini anahakikisha anaenda uwanjani. Sasa unatakiwa wale wachezaji wanaokuja wa kimataifa, baina yetu sisi Simba, baina ya timu nyingine, basi wajitume kwa hali ya juu, lakini na wale wetu wa nyumbani wajitume kwa hali ya juu kupambana na wale wa kimataifa, ila hali kuhakikisha kwamba mashabiki tunazidi, ujio wa mashabiki uwe mkubwa na mpira wetu uende mbali.
Malizia neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba. Tunafahamu kampeni ishafunguliwa Jumanne, tuna siku mbili kama sio tatu, leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Jumanne tunaenda kuangalia mbunge ya kimataifa kati ya Simba dhidi ya Vipers.
Mimi nashauri tu wale washikaji zangu wote ambao wanakujaga kutoka mikoani wasisite kuja, kwa sababu tupo kwenye jambo zuri, wasisite kubwa. Wako jamaa wa Mwanza, umeona kina Sefu, umeona, lakini ukikaa unamwangalia Mudi Spare kule Mwanza, lakini ukikaa wako washikaji wa Geita, Filipo ndugu yangu Filipo, yuko rafiki yangu wa Nyakanazi Jonasen, umeona, lakini wapo wa Zanzibari kina Jabu wa Miss Engineer, kina Kajole na watu wengine wa Zanzibari. Basi tujitokeze kwa Mkapa, tuache yaliyopita, tukija wakati huu tutakuja furaha na tunapata furaha ya kujihakikishia kwamba tunaikaribia kwenda robo finali, kwa sababu tukiwa na pointi 6 ndo tunaipata sasa halisia ile kauli yetu ya kunai kauli ya pasi, wa pasi anaenda kunai, yani wa chini anakuja juu, wa juu pale anashuka chini, kwa sababu tukishinda hiyo tukipata 6 tayari ile mechi ya kwanza tumeweza kumtoa huyu wa chini, tumemshusha chini kabisa, ambayo ni Vipers. Sasa tunaenda kucheza mechi ya pili, tunacheza na Vipers, tunataka tumshushe yule aliyokuwa juu yetu pale, ashuke tukae pale juu. Basi tukienda mechi ya tatu ndo tutajua huko huko, lakini kivyovyote kabisa wana Simba wao ndo watachagisha jinsi gani ya Simba inapata matokeo, ni wana Simba wao kuja uwanjani. Umeona kule nani Uganda watu wamepambana. Wamepambana sio bure, wamekaa wameangalia jopo likiongozwa na Ahmed Ally limekaa kwenye nani, wanashangilia na nini, umeona? Sasa wanashangaa wale wanashangilia na nini, wametoka na basi hadi hapa. Tusiwape furaha wale, lazima warudi na furaha yao. Basi umeangalia kama vile Enonga akafanya yake, watu wamerudi Kigoma kimepigwa sana, alafu tukasilimisha watu wengi Msumbiji, wakawa Simba. Wengi sana walikuwa Simba. Yuko mtu mmoja Al-Qaida basi huyo. Huyo fundi sana kwenye kucheza ile, akihamasisha huku huku huku. Huko ilikuwa balaa, watu wanamwangalia yule ndo kama Golgeta. Sasa pale kuna watu wamewakosa, yuko Vuvuzela, Abdalla Vuvuzela akakosekana pale, lakini kuna wengi wamekosekana, ndugu zangu kina Chris Mlagani wote wamekosekana. Sasa ikija kuwa hapa sasa, basi lile vibe tutalifanya tena liwe upya. Umeona Waarabu wenzetu wanavyofanya mibendera nini, lakini iangalie mechi ya Raja upande wa huku ule wa Vigoma, Ahmed Ally aliwapanga, wamekaa vizuri, mpira na maendeleo wako pale, mpira pesa wako pale, wekundu wa Terminal wako pale, lakini kamati ya Lombaya na wengine wote wako pale. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika pale ni ile ngoma za huku zikichezwa, watu wanacheza huku na mibendera. Mbona ilinoga babu, ilinoga. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni kufanya kila hali kuhakikisha kwamba wana Simba tuna
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.